Nimekuja na ujumbe kabla ya tukio kubwa lililoko mbele yetu ambalo naamini ni tukio la kihistoria linaloweza kugeuza maisha ya watu wengi, linaloweza kuleta hali tofauti kwa familia za wengi, kwa watoto wa wengi, kwa kazi na biashara na kila namna. Ujumbe wangu nimeupa kichwa cha habari kinachoitwa umuhimu wa madhabahu katika maisha yetu. Umuhimu wa madhabahu ili kwamba tauni ipate kuzuiliwa katika watu. Arauna akamwambia Daudi, Bwana Mungu wangu na akitwae Bwana mfalme. Narudia, Arauna akamwambia Daudi, Bwana wangu mfalme na akitwae akatolee yaliyo mema machoni pake. Tazama ng'ombe hawa kwa sadaka ya kuteketezwa, tena vyombo vya kupulia na vyombo vya ng'ombe viko kwa kuni. Vitu hivi vyote, e mfalme, mimi Arauna nakupa wewe mfalme. Kisha Arauna akamwambia mfalme, Bwana Mungu wako akubariki. Mstari wa 24. Lakini mfalme akamwambia Arauna, la sivyo, lakini kweli nitavinunua kwako kwa thamani yake, wala sitamtolea Bwana Mungu wangu sadaka za kuteketezwa nisizozigharamia. Hivyo Daudi akakinunua hicho kiwanja cha kupulia na wale ng'ombe kwa shekeli 50 za fedha. Baba, ulihuishe neno lako tena katika jina la Yesu Kristo, amen. Kuamuliwa. Kumbuka nimeanza kwa kusema madhabahu yaweza kuwa eneo au yaweza kuwa kitu au yaweza kuwa mtu, aweza kuwa madhabahu. Jambo muhimu ambalo nataka pia nikueleze ni kwamba hapa duniani hatuishi peke yetu. Hatuishi peke yetu hapa duniani. Tunaishi pamoja na vitu vingi sana. Vingine tunaviona, vingine hatuvioni. Vingine tunavisikia, vingine hatuvisikii. Vingine tunagusa, vingine hatugusi. Yaani hata katikati yetu sisi binadamu, si kila binadamu unayemuona kwa macho na mwonekano wa kibinadamu ya kwamba ni binadamu. Hapana, wengine wana maumbo ya watu lakini sio watu. Nisikilize tu, nivumilie nikueleze kwa kifupi. Kuna watu sio watu, lakini tunaishi nao. Wana mionekano ya watu, wanaonekana kama binadamu lakini sio watu. Nimewahi, utumishi wangu nimekaa sana Tanga. Tanga nilikutana na watu wa aina hiyo, na bahati nzuri babu yao akaja akanieleza mwenyewe. Ilikuwa ni siku tunataka kwenda kuwabatiza, akaniambia, mtumishi wa Mungu, ukifanikiwa kuwabatiza hawa nitakupa wewe watoto wako. Nikamuuliza kwa nini? Akaniambia wajukuu wangu hawa ni uzao wa majini. Sema he. Nikauliza mara nyingine, ni nini unasema? Kasema hawa wajukuu wangu bibi yao alikuwa jini. Akaniambia na agano lao liko kwenye maji. Utakapoenda kuwabatiza, utakapomzamisha ziwani au mtoni, hata inuka atapotelea huko huko. Swali likaja sasa, tunafanyaje? Nikabatize halafu mtu apotelee huko.
Huko, yani nampeleka mtu na kubatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Wakizama wakienda moja kwa moja, unaiambia nini Jamhuri ya Muungano wa Tanzania? Tuliingia katika mashaka makubwa. Ikabidi niite kampani kubwa kutoka kwa mchungaji mmoja wakati yuko Kahama, mchungaji Buluba. Nikamwambia baba, njoo kuna kesi huku, ili angalau tukishtakiwa basi tuwe angalau tumeungana wengi wengi wakipotelea humo ziwani. Alafu na mimi nikamwambia sasa baba, wewe utabatiza, mimi nitakuwa karibu na chunga. Maana naambiwa hawa ni watu lakini sio watu. Na kweli wale watoto walikuwa wana maajabu. Yaani wanaweza wakasimama hapa halafu wakaanza kusema, yani leo mbinguni kuna raha, ona malaika wanavyocheza. Unatamani uwafukuze wasiwe washirika, lakini inashindikana. Kifupi ni kwamba tukafaulu kuwabatiza, na yule baba yao aliyekuwa shehe mkubwa akasema, kuanzia leo chukueni, hao ni watoto wenu. Pe Yesu makofi, glory. Ndio ninachokuambia ni nini? Si kila unachokiona ni kama unavyokiona kwa macho yako. Na ndio maana hapa duniani acha kuishi kizembe. Acha kuwa mzembe duniani. Kama unachagua Mungu, chagua Mungu wa kweli. Na kama hautaki Mungu, kuwa serious na kitu unachokiabudu. Haleluya. Jana juzi nikawa nimeenda kuombea familia moja mitaa ya huko chini Igoma, ukienda mbele kule. Nikafika nikamkuta mshirika mmoja ameharibikiwa maisha, ana tatizo, tumbo limevimba, hospitalini ameambiwa bandama, sijui ini vimeharibika, mambo mengi, lakini matibabu hakuna. Katika kumuuliza nikamuuliza, kwenye harakati zako za kutafuta uponyaji umepita wapi na wapi? Akasema nimepita tu hospitalini. Nikamuuliza, tatizo lote hili hujawahi kwenda kwa mganga? Sema nilipelekwa kwa shehe mmoja. Nikamwambia usimpambe jina, nimesema hujawahi kwenda kwa mganga? Sema nimeshawahi kwenda waganga watatu. Matokeo yao nilishindwa kwenda. Maana kwa nini? Mganga mmoja aliniambia nimpe eti 10,000. Nikakataa kumpa, nikarudi nyumbani nikamwambia wewe mjinga, hauko serious na maisha. Hivi kweli unaumwa tumbo limevimba eti, alafu mganga anakuomba tu 10,000 eti unamnyima? Uko serious? Unaishi kizembe. Kwa sababu ungekuwa serious, ungekubali kugharamia afya yako, ungegharamia uhai wako, ungegharamia. Ndio maana mimi nawaambia ni heri wanaokwenda kwa waganga wa kienyeji kuliko wanaokaa kizembe, hawana hata Mungu, halafu hawataki hata shetani. Huko ni kuishi kizembe. Kama hutaki Mungu kajiuze kwa shetani 100%, utakuwa una akili. Lakini nimekuletea habari za Mungu wa kweli, kwamba katika dunia hii kuna kitu kinaitwa madhabahu, na madhabahu ziko katika pande mbili tu, aidha ni madhabahu ya Mungu au ni madhabahu ya shetani. Kwa hiyo duniani hapa kuna pande mbili tu za kuishi, yani kama huna Mungu maana yake una shetani, na kama una shetani maana yake una Mungu. Sasa Mungu ametupa taratibu za namna ya kuishi kwenye madhabahu zake, za namna ya kukaa wale tunaomtegemea, ili tusiishi kama Wakristo wazembe, tusiishi kama watu tusiokuwa na akili, lakini tuishi Kwa nguvu na uwezo wa Mungu aliyetupenda. Acha nirejee kwenye message kwa dakika kadhaa. Daudi, tumesoma habari ya Daudi. Kuna Daudi anatajwa, lakini kuna Arauna anatajwa. Arauna Myebusi. Daudi alikuwa amepewa uwezo fulani ndani yake. Kama unavyojua, nimeshawahi kueleza tena watu kadhaa na nakukumbusha ya kwamba kila mmoja wetu aliye hapa tulipoumbwa kuna uwezo fulani tulipewa. Yaani kila mtu ana uwezo fulani ndani yake. Hakuna mtu ambaye hana uwezo au hana kipaji fulani ndani yake. Yaani kila mtu ana kipaji. Kuna vitu tumeumbwa navyo vya kudumu, kuna kipaji, kuna mziki, kuna kutoa. Yaani kila mmoja ana asili ya mziki ndani yake. Nilikueleza hivi, hata ukipiga mziki wa Diamond, wale wapiga mziki wa miziki ya dunia kabisa kule, ukijisahau kidogo utatikisika tu. Hata kama inaimbwa nini utatikisika tu, kwa sababu mziki sio dhambi, ila aliyeubeba na message aliyoiwekea ndiyo makosa yanatokea pale. Tuna asili ya mziki ndani yetu, lakini pia tuna asili ya kuabudu. Hakuna mtu anaweza kuishi bila kuabudu. Yaani yeyote ambaye haabudu kanisani, kuna mahali pengine anaabudu. Lakini pia tuna asili ya kutoa. Yeyote ambaye hajatoa, baba mchungaji, kuna mtu hajatoa sadaka pale, kuna mahali ataenda kutoa mchana. Aidha ataenda atatoa huko, yote ni matoleo tu. Ana kamchepuko atatoa huko, yote ni matoleo tu, ile zinaitwa hongo. Ana nini? Yani huwezi kuishi bila kutoa, never. Usipotoa kanisani, kuna mahali utatoa. Sasa badala utoe kule, ni bora utoe kanisani katika jina la Yesu Kristo. Ni bora utoe kwa ajili ya Mungu, maana usipotoa kwa Mungu, kutoa utatoa tu. Utatoa hata hospitalini, alafu daktari atazizungusha, atazirudisha kanisani kama zaka. Yaani utatoa tu, no way out. Sasa Daudi alikuwa amepewa uwezo wa vita na alikuwa amepewa uwezo wa kuongoza. Lakini hebu muulize mwenzako, wewe una uwezo gani ndani yako? Haleluya. Kuna watu wana uwezo wa kuimba. Pastor, nilikutana na mwimbaji mmoja, nikaanza kutamani kuwa mwimbaji, lakini bahati mbaya wenzangu wote waimbaji, ila mimi nimenyimwa. Haleluya. Kila mmoja na kipawa chake na uwezo wake. Wenzangu wote wanapiga mziki, wanaimba. Siku moja nikakutana na mwimbaji mmoja, tulikuwa AIC Butimba, nakumbuka, niko kwenye mkutano. Kakaja tu kakaomba, naomba niimbe. Sasa kabla kaimbe, kakaitwa bwana kujitambulisha wageni. Yaani ile tu kanatambulisha, kujitambulisha mgeni atusalimie, watu wakatoa zawadi. Nikasema hii namna gani hii yani? Yaani sasa mimi najaribisha ila mjue sio mwimbaji. Nikikosea mtarekebisha wenyewe. Haleluya. Kakaanza, haleluya, ninaitwa Mabela. Yaani kanaimba sauti ina vibrate kitu fulani. Oh haleluya, mbarikiwe watu. Watu hawajaanza kukimbiza sadaka mbele. Yaani simple. Mwenye kipawa chake, mwenye uwezo wake kasimama. Nataka nikwambie, ukijua kuutumia uwezo wako hautang'ang'ana kutafuta pesa. Huo uwezo utakuletea pesa wenyewe. Ukijua kutumia uwezo wako hautang'ang'ana kutafuta ajira. Hata kama serikali inasema haina ajira, una uwezo ndani yako, unaweza kuwa ajira ya maisha yako. Una uwezo ndani yako, unaweza kuleta matokeo. Sasa mwenye uwezo wa kuimba akaimba na tukatoa hela, na wala hajatuomba, yani kaimba tu tukatoa. Uwezo ndani yake.
Lakini sasa tatizo, kuna watu uwezo walionao ndani yao wameuharibu. Kwa mfano, unajua yule mbea sana. Nani anaongoza kwa umbea hapa kanisani? Hebu nipungie mkono. Unajua ule umbea ni uwezo, ni uwezo. Ni uwezo fulani umepewa na Mungu, isipokuwa shetani ameugeuza. Kumbe ungeongea na mchungaji ukaenda tu chuo cha Biblia, ungekuwa bonge la mwinjilisti, maana una uwezo wa kueneza. Kama una uwezo wa kueneza sumu, maana yake una uwezo wa kueneza ufalme wa Mungu, una uwezo wa kueneza mapenzi ya Mungu. Badala ya kutumia umbea, uwezo wako wa kuongea ukautumia vibaya, mwambie mchungaji, nipeleke Bible, maana nina uwezo wa kuongea ndani yangu, alafu nikapate. Mwambie mwenzako, acha matumizi mabaya ya uwezo ulio ndani yako. Haleluya. Acha matumizi mabaya. Umepewa huo uwezo ili Mungu apate kukutumia kwa nafasi aliyo nayo, ili Mungu apate kukutumia kwa namna ambavyo unapendezwa, uwezo ulio ndani yako. Sasa watu wengi sana uwezo ndani yao umekufa. Wengine ni kwa sababu ya migomo tu, migomo tu. Unajua migomo inaweza kuua uwezo ndani yako. Haleluya. Sasa Daudi akapewa uwezo wa vita na Mungu akamsaidia, akawa na majemedari watatu, akawa na wenye uwezo wakubwa watatu. Wa kwanza alikuwa na uwezo wa kuua kwa shoka, wa pili alikuwa na uwezo wa kuua kwa upanga, wa tatu alikuwa na uwezo wa kuua kwa mishale. Daudi akainuliwa akapewa wale watu kwamba katika vita yako ikifika kuua kwa upanga, huyu ataua kwa upanga. Ikifika kuua kwa shoka, huyu ataua kwa shoka. Ikifika kuua kwa mishale, huyu ataua kwa mishale. Na akawa na mashujaa wengine kama 30 hivi. Baadaye sasa ikatokea dalili ya vita. Mungu akamwambia Daudi, roho ya kwanza Mungu alikuwa anataka Daudi amwamini Mungu, lakini Daudi akaingiwa na roho ya kufikiri kwamba labda ushindi wake ni kwa sababu ya mashujaa alionao, kwamba ushindi wake ni kwa sababu ya watu waliomzunguka. Lakini baadaye anakuja kugundua ya kwamba ushindi wake unatokana na Mungu. Sasa Daudi, kukata stori, akafanya kosa, akawahesabu wana wa Israeli. Lilikuwa ni kosa. Aliwahesabu ili apate sababu za kuona kama atashinda vita au yamkini hatashinda vita. Sasa alipofanya kosa, kama mnavyofahamu, mshahara wa dhambi ni nini? Mshahara wa dhambi, nataka kuisogeza haitasumbua. Haleluya. Mshahara wa dhambi ni nini? Ni mauti. Sasa sikiliza, kikawaida kabisa, kawaida, kila dhambi tunazotenda zitalipwa, zitalipwa. Yaani kawaida, ukitenda dhambi yoyote, kuna Mungu kukusamehe, lakini kibano utakipata. Sasa kazi ya Mungu ni kutusamehe, lakini ni bidii yetu kuondoa kibano. Kwa mfano, umechepuka zako, kunitolea mfano rahisi, umechepuka zako huko, alafu ukaenda ukapata ukimwi. Unapokuja kwa Mungu, Mungu anakusamehe dhambi ya kuchepuka, lakini kibano cha ukimwi kiko pale pale. Dhambi utasamehewa na mbinguni utakwenda na ukimwi wako, sio shida, maana haijaandikwa kwamba wenye ukimwi hawataenda, na mbinguni utaenda. Lakini Kuondoa ukimwi yanahitaji bidii yako, yanahitaji maamuzi yako, ila maamuzi ya Mungu ni kukusamehe dhambi. Kuondoa ukimwi ni wewe mwenyewe kuamua. Sasa Daudi akakosea. Alipokosea akaambiwa chague mambo matatu yamwijie. Jambo la kwanza, miaka 7 ya njaa, miaka 7 ya njaa. Sasa hiki kizazi cha sasa hivi ukizungumza njaa, kuna wakati huwa hakielewi vizuri. Unajua sasa hivi ukimkuta mtu ana njaa ni matatizo yake tu. Njaa za miaka yetu sisi tunazaliwa, ilikuwa ni njaa, una hela ila mahindi hayapo, una hela ila muhogo haupo, una hela ila viazi havipo. Sasa hivi ukiwa una njaa, maana yake hauna hela. Kwa hiyo unaweza usielewe vizuri ninachokizungumza. Sasa Daudi anaambiwa upite kwa njaa miaka 7. Au jambo la pili, kwa sababu ya makosa uliyokosea upigwe na adui zako, ni kuondolee ule uwezo wa vita, ni uondoe ndani yako kwa muda wa miezi 3, kila ukipigana upigwe. Au jambo la tatu, siku 3 za magonjwa yasiyotibika, yani tauni ipite kwa siku 3 tu. Daudi akasema haya yote Mungu, ni bora nianguke kwenye mikono yako. Yani ni bora kabisa nisife kwa njaa, ni bora nisife vitani, lakini ni bora nisife kwa magonjwa. Unajua kuna magonjwa na magonjwa. Ni kweli magonjwa ni sheria za mwili, lakini kuna magonjwa mimi wanasema hata kama ni Wakristo basi yao basi Mungu usinitwae kwa hayo. Tauni nzito, magonjwa ya ajabu, yani mpaka unakufa ni kama ulikuwa jehanamu, unafika kufa umeteseka. Daudi akasema, Mungu hapana, mimi ninachagua nianguke kwenye mikono yako, ninachagua niwe tu kwenye mikono yako. Ndipo Mungu akaachilia sasa wale malaika wa kuangamiza, kama nilivyosema ya kwamba hapa duniani hatuishi peke yetu. Hebu muulize kwanza uliye naye karibu, wewe ni mtu?